Kuna watu ambao wameniuliza nyota utafanyaje ndio uweze kuisafisha? Basi nyota inaweza kuibiwa, nyota yako inaweza kuibiwa, nyota inaweza ikafichwa, nyota inaweza ikafungwa na nyota inaweza ikachafuliwa. So huenda ikawa una nyota lakini hauoni ikikufanyia kazi, ina maana kwamba imechafuliwa. Sasa majority ya watu wengi wananiuliza utafanya namna gani ili kusafisha nyota yako? Jambo la kwanza, oga maji ambayo yamechanganywa na mchele. Chukua mchele mweupe, mwaga ndani maji, alafu uchanganye mchele, alafu utoe mchele ndani, uoge yale maji. Ukishafanya maombi juu yake, unaweza ukafanya hivyo siku 3 kuendelea, utaona mabadiliko katika area ya nyota yako, utaona imeanza kushine. Jambo la pili, unaweza kuchukua chumvi hii ya maji. Chumvi ya maji ni mzuri sana, unaweza kuchanganya ndani maziwa alafu ufanye kuoga. Hiyo pia itakusaidia kufanya nyota yako iweze kung'aa. Jambo lingine, unaweza chukua chumvi usugue kwa mikono na maji kidogo ya mvua ama maji ya nazi, uchanganye na chumvi alafu uoshe ndani. Chumvi iwe nyingi, usugue kwa mikono yako. Fanya hivyo kwa siku 3, basi utakuwa unafanya nyota yako iweze kung'aa. Hiyo ni mambo ambayo yanaweza kuchangia nyota yako. Kama ilikuwa haing'ai, basi kwa kung'aa kwake utaanza kuona mabadiliko katika maeneo mengi. Hata mwili wako utasikia ni mwepesi, utaanza kuona mabadiliko katika area zako za maombi. Wale ambao mnafanya maombi ni mazito, fanya huduma hii ninakueleza, utaona wepesi. Wakati wowote unapoona uzito katika mwili, unapoona uzito katika maombi, masuala ya kiroho ni mazito kwako, ujue umezungukwa na nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu chafu, maeneo pachafu, yani vitu vibaya vimekuzunguka. Unatakana anga lako liwe wazi, anga lako liwe lepesi. Sasa ukikutwa na vitu kama hivyo, unaweza ukatumia mbinu kama hii ambayo nimekupatia. Pia kuna jani hili la miujiza. Jani haya ya miujiza pia unaweza chukua matatu, alafu uvunjevunje, uoshe ndani ya maji, na yale maji uchanganye ndani ile chumvi ya mawe, alafu uende uoge. Uoge, ukishaomba juu yake uoge, na chini ya mamlaka ya jina la Yesu uwe umetamkia maneno ambao unataka maji yale Mungu ayatumie kuyafanya katika mwili wako. Ona, kuna watu wanabishana kwamba hii ni ushirikina, ni uchawi. Angalia kitu kama hii. Wengi mnaamini madukani, mnaamini mahospitalini, mnaamini maduka ya madawa. Ukiwa na tatizo unaenda kwa duka la dawa unanunua. Ukishanunua huwa unaomba Mungu, unaamini kwamba hiyo dawa unapomeza Mungu akusaidie upone. Hivyo hivyo ni sawasawa na vile nawaambia mambo kama haya. Si ya mambo ya kushirikina, lakini ni maarifa tu nimekupatia. Sasa mnaamini madawa yale. Yale madawa hujui yanatengenezwa kutokana nini. Hata wengine hamjui, lakini mengi yanatoka tu kwa vitu kama hivi ninawaambia. Hata madawa mengi yanachanganywa na pilipili ya algeta. Ndio unaona ni machungu namna ile, bitakola, vitu kama hizo. Sasa nataka nikueleze usibishane. Kama huamini, wachia wale ambao wanaamini wanafaidika. Watu wengi wananitumia hapa message za kusema asante endelea, asante endelea, maana hili limenisaidia, nimefanya vile umesema hapo kwa video nikafunguliwa, nimefanya hivi nikafunguliwa. Sasa wewe ni nani unizuie kufanya kila ambao kinafungua watu wa 10 na mtu mmoja analalamika, watu 20 na watu wawili wanalalamika. Sasa wewe endelea kulalamika wakati watu wengine 18 wanaendelea kufaidika. Unaona? Sasa hiyo ndiyo maana mtu wa Mungu ninaendelea kusema na kuwapa siri hizi. Sasa kusafisha nyota yako, hivyo ndivyo naweza fanya na utaona mabadiliko katika maisha yako. Hata wale ambao mnaota ndoto za kulala na wanaume, kulala na nini, kukatisha ile vitu, kulala na wanawake wa kigeni, ili kukatisha ile vitu inabidi unaweza tumia mbinu hii, ujifanye cleansing. Maana ku cleanse ni kuondoa ule uchafu. Utaona mwili wako ukiwa mwepesi, mambo yako ya kiroho yakiwa wazi, itakuwa rahisi kunena mambo ya kiroho. Mungu akubariki, tukutane na wewe tena katika maswala ya video ingine inayokuja.
Asante.